Rais ikiwa na lengo la kupunguza malalamiko ya wafanyabiashara, kuboresha mazingira ya biashara, kuongeza ufanisi wa ukusanyaji wa kodi bila kuumiza uchumi. Tume hii imekusanya maoni kutoka kwa wafanyabiashara, taasisi na wananchi. Sasa tume imewasilisha mapendekezo mbalimbali ikiwemo kupunguza wingi wa kodi na tozo, kuondoa baadhi ya tozo zisizo na badala ya kubana wachache waliopo tayari. Lakini pia walipendekeza kuboresha mahusiano kati ya TRA na walipa kodi, vile vile kuweka mfumo rafiki wa kodi kwa wafanyabiashara wadogo, wakubwa, wakati, na pia kupunguza au kufuta baadhi pia kwa mamlaka husika ya ukusanyaji wa kodi na mapato kutoka kwenye mamlaka kwenda kwenye huduma, na vile vile kuongeza uwazi kwenye matumizi ya kodi na mambo mengineyo mengi sana. Sasa tujikumbushe machache tu yaliyozungumzwa katika uwasilishwaji wa ripoti hiyo.
Mheshimiwa Rais, tunapendekeza serikali ifanye marekebisho ya sheria zenye upungufu zinazopelekea kuwepo na maamuzi yanayokinzana kwenye kuamua kesi za kodi. Nne, tunapendekeza jina la Bodi ya Rufani ya Kodi, yani Tax Revenue Appeals Board, ibadilishwe na kuwa Bodi la Rufaa ya Kodi, yani Tax Appeals Tribunal, ili kuhuisha mamlaka na jina lake kama inavyotambulika chini ya kifungu 280 ya Afrika Mashariki. Na rufani dhidi ya maamuzi ya kamishna mkuu zipelekwe kwenye Tax Appeals Tribunal.
Yes, karibu sana Mungu ana mwenzetu, mtazamaji wetu wa kibiashara zaidi, na kama ambavyo nimekuahidi kwamba nitakwenda kuzungumza na wafanyabiashara hasa wale wa juu na wakati kuhusiana na kile ambacho tumekishuhudia juu ya mapendekezo yale na hoja mbalimbali ambazo zimewasilishwa kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuhusiana na kodi. Sasa nimefika Kariakoo na hapa nazungumza na baadhi ya wafanyabiashara kusikia wenyewe wanalitazama kwa namna gani, yapi maoni yao, uchambuzi wao na kile ambacho wanakiona kwenye yale ambayo yamewasilishwa. Na kumbuka tume hii iliungwa ama iliundwa tangu mwaka 2024. Karibu sana. Hapa nimekutana na mfanyabiashara. Habari za wakati huu?
Bwana, namshukuru Mwenyezi Mungu mpaka kufikia wakati huu. Yeye ndo namshukuru Allah kwa sababu yeye katupa afya na uhai wa kutukutanisha leo hii.
Safi sana. Na ukianza na majina yako vizuri, karibu tuambie upi mtazamo wako, uchambuzi wako kuhusiana na kile ambacho mmekishuhudia, masuala mbalimbali ya kodi na mapendekezo ambayo yamefika mezani kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Asante ndugu mtangazaji, naitwa Kasim Mfaume, wenyewe maarufu wanaenda kuniita Kasim Jakaya. Nikianza moja kwa moja kwenye hoja, mapendekezo yaliyowasilishwa kwa rais na mwenyekiti wa kamati ndugu yetu Ombeni. Sisi moja kwa moja nadhani wafanyabiashara kwa asilimia kubwa wanaungana na yale mapendekezo ambayo asilimia kubwa walitoa maoni na baadhi yetu tulikutana nao huko mtaani tukapendekeza. Kwa hiyo ni kweli kodi ni nyingi na kodi si rafiki.
Vipi kuhusiana na hili la mapendekezo ya wenye mamlaka ya ukusanyaji wa kodi kutoka kwenye jina lile ambalo inaaminika wafanyabiashara pengine mlikuwa mnaliogopa mamlaka na kuja labda kuwa kama sehemu ya huduma, inaweza kusaidia kitu hiyo moja. Lakini mbili, sasa mabadiliko ama yale yaliyopendekezwa kama yatafanyiwa kazi, mnajiona wapi wafanyabiashara?
Asante. Mimi nadhani serikali inataka kutengeneza urafiki na raia wake, urafiki na wafanyabiashara ili kodi ikusanywe kiurafiki. Ndio maana wamebadilisha baadhi ya maneno ili iwe karibu na sisi, isiwe na ukakasi. La pili, yale mapendekezo kama yanaenda yanafanyiwa kazi, yanaingia kwenye utekelezaji, kutakuwa kuna tija kubwa sana kwa wafanyabiashara kubwa, na watu watakuwa rafiki kwenda kulipa kodi kwa wakati bila kukimbizana.
Na kuna mfumo ambao ulizungumzwa kuhusiana na kujumuisha malipo yote Hili pia mmelipokeaje sasa kama mfanyabiashara wewe ambaye miongoni mwa wale watu wa maoni?
Hii ambayo ilizinduliwa tarehe 9.
Hapana, hii wakati wasilisho lao wamesema wanashauri, kamati inashauri kwamba yani kuwepo na kadi moja ambayo bwana, kama kuna malipo fulani unalipia kadi hiyo hiyo, kama sijui kuna malipo fulani, sijui kuna ushuru labda na nini, yani malipo kunakuwa na kadi moja ya masuala ya malipo, kutofautisha kuwa na vitu makadi mengi labda nini sijui hivyo na vitu kama hivyo.
Ile nadhani hata sisi tuliwashauri na pia tulishauri hata manispaa. Mfano leseni. Kila mwaka sisi tunarenew leseni mpya. Lakini kwa nini tu isiwe kitu kimoja? Tukaja mpaka kwenye hizi huduma zingine, mfano service levy, sijui nini nini nini, wekeni kapu moja. Tunapoenda kukata leseni, tuwe tumemaliza service levy, tumemaliza nini nini vyote. Kwa hiyo ile kadi kama ikija, kila kitu tulipie pale, itakuwa imeondoa foleni nyingi sana. Mtu uweze kukaa TRA pale masaa matatu manne. Unamaliza kwenye simu, unaingiza nataka nilipe nini, nataka nilipe nini, nataka nilipe nini. Unaingiza pale, unachukua control number, unamaliza, unaendelea na shughuli zako. Hii itaepusha mambo mengi sana. Hata ule ujanja wa kuzungumza zungumza itakuwa hakuna.
Na kuhitimisha kwa yule ambaye anakushuhudia na mamlaka pengine kuhusiana na hiki ambacho tumekizungumza.
Hitimisho langu mimi, kwanza nina imani sana na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan, kwamba yale yaliyopendekezwa na wananchi, wafanyabiashara na kwenda na taasisi mbalimbali na kupokea juzi ripoti ya ile kamati, na asilimia kubwa sana yanaenda kutekelezwa, na inshallah kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu tutakaa kwenye njia nzuri tu kujenga nchi yetu.
Asante, nikushukuru sana Kasim.
Asante sana.
Haya bana, umesikia ni mtazamo binafsi, mtazamo tuna maoni ya Bwana Kasim Mfaume almaarufu hivyo Jakaya. Mimi nikushukuru sana ambaye bado unaendelea kutazama, na sasa hivi tupate kusikia wafanyabiashara wengine na wenyewe wanasemaje.
Kibiashara.
Wewe kama mfanyabiashara, mtazamo wako uko wapi hasa juu ya mapendekezo haya na wasilisho kuhusiana na masuala mazima ya kodi na wafanyabiashara?
Kwanza kabisa hii kamati sio kwamba ilikuja bure. Pointi ya kwanza, iliundwa hii kamati baada ya kilio cha Watanzania wafanyabiashara kwamba wafanyabiashara ni wale wale na kodi inavyozidi kupanda juu ni kwamba unamwongezea mtu yule yule alipe kodi zaidi. Kwa hiyo walivyolia wafanyabiashara, ndio serikali ikasikia kilio chao, ikaita hawa kamati, kaunda kamati, na kamati ya kushukuru imesikiliza kilio cha wafanyabiashara, imepita mle mle, na kama itafanyiwa kazi ni kweli tutapata uhuru wa kufanya biashara na tutaweza kusolve zaidi. Na kingine, tusione kwamba kuwa na hela ni dhambi kwa Mtanzania, kwa sababu kwa mtazamo wa TRA inamuona Mtanzania kumiliki pesa au kutumia kitu kizuri, kujenga nyumba nzuri au kuwa na gari zuri ni kama ni mwizi, kaiba serikalini. Lakini ukija kwenye uhalisia ni kwamba amepambana mpaka hapo alipofika, ndio mapato hayo. Kwa tunashukuru kwa hiyo kamati.
Kama mfanyabiashara, wewe kwenye biashara yako iliathirika, ulifunga au mauzo yalishuka au ilikuwa changamoto nini?
Naweza nikasema sio kwangu mimi nikaitetea majority, biashara zote Tanzania zimeshuka, kwa sababu unavyonidhibiti mimi kupata pesa, unanidhibiti nisiingize. Unavyonipa uhuru wa kupata zaidi, unaniruhusu niweze kuingiza zaidi. Kwa mfano, mtu anaingiza kontena 5 kwa mwaka, lakini utakapomdhibiti kwamba bwana, tunataka kodi yako kubwa, itamlazimu aingize kontena moja apate kula tu, kwamba maisha ili mradi yaende, kwa sababu tayari atakapoona kwamba anaingiza nyingi, utamwambia uliingiza kontena 20, tunaomba milioni 500 au bilioni 1, na wakati ile kontena 20 alichokuwa akitafuta ni kitu kidogo sana.
La kuhitimisha, labda kwa watazamaji wetu katika hili unaona kabisa itachangia vipi kuinua wafanyabiashara nchi yetu, lakini pia Kariakoo kwa ujumla?
Itachangia kwa pointi ya msingi na kwamba hata pia tunaoita machinga hawa sio machinga, ni wafanyabiashara. Serikali isiwaogope, ikubaliane nao, iwapitishe kwenye mchakato waweze kulipa kodi, kwa sababu kwa mfano mimi nitakadiriwa milioni 5, endapo mwaka huu akilipa au kwa mfano machinga au na mtu mwingine mfanyabiashara, tayari nitapunguziwa, nakuta nikalipa milioni 3, nitapata mahala pa kupumua, hata mapresha ya biashara yatapungua, kwa sababu tayari uwigo wa kulipa kodi utakuwa umeshaongezeka.
Kibiashara zaidi.
Umepokeaje kwanza yale mapendekezo?
Asante, asante. Nashukuru kwa nafasi hii. Naitwa Thomas Pera, ni mfanyabiashara Kariakoo. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwanza kulitambua hilo na kwa kuunda hiyo kamati, lakini pia tunamshukuru sana sana Mheshimiwa Ombeni Sefue kwa namna ambavyo kamati yake imeweza kutusemea baadhi ya yale mambo ambayo ni kweli ni changamoto tumekuwa nazo, na kama ujuavyo wafanyabiashara wengi ni wafanyabiashara ambao tumetoka kwenye ufahamu tofauti tofauti, wa kwenye elimu ya msingi, sekondari, wengine mpaka vyuo, lakini walio wengi walipa kodi, japo takwimu halisi wanazo wao, ni wale ambao wamekuwa mara nyingi ni elimu ya msingi na wengine huenda hawajaenda hata shule kabisa. Tunashukuru kwa kuwa walienda kuyazungumza hasa lile eneo la kwamba basi kuwe na app baada ya haya mengine mengi kuwa yametekelezwa, basi kuwe na app ambazo zinaweza kuwabeba wafanyabiashara kwa aina zote, mifumo rahisi ya kulipa kodi. Yule ambaye ana elimu ya juu, mwenye elimu ya chini, basi aweze kuingia kwenye ile mfumo na aweze kuwa sehemu ya kutambua mambo haya. Maana ni ukweli ulio wazi. Mwisho wa siku mnakaa mahali mnazungumzia kuhusu kodi. Mnapoongelea kuhusu kodi, mko wawili, wewe na afisa wa mamlaka. Wakati mwingine kutokana na hali ambayo anakuambia mbele yako inakushawishi wewe kuanza kumtoa yule mtu kwenye utendaji wake wa kazi ulio sahihi na kuanza kumwambia nisaidie, nisaidie, nisaidie. Neno nisaidie wakati mwingine linaashiria uhalisia huu ambao tume imeweza kuzungumzia, na si vema. Na wakati mwingine tunaumia, tunajisikia vibaya. Kwa nini unafanya hivi wakati bado laiti ingelikuwa ni mfumo uliokaa sahihi? Basi kile nilicho nacho nitalipa moja kwa moja serikalini badala ya kuanza kumuomba mtu kwa kuwa tu yeye labda ana nafasi fulani. Kwa hiyo mimi naipongeza sana tume na tunaomba sana mamlaka kwa maana serikali wakiyatekeleza haya nchi yetu itabadilika.
Kibiashara zaidi.
Naitwa Renat Simlelwa, ni katibu mkuu jumuiya ya wafanyabiashara Kariakoo. Upande wa mapendekezo ya tume ya Ombeni Sefue, cha kwanza lazima tupongeze sana sana serikali. Maana mambo kama yale kuunda tume sio jambo jepesi. Tumeona kwamba tume ya mwisho iliyoleta mabadiliko ya kodi ilikuwa ni mwaka 1989 iliongozwa na ndugu Mtei, ikaleta maboresho, lakini sasa imekuja tume ya wataalamu kama ulivyosoma, walisoma na CV zao pale Ikulu na tulishuhudia imejaa wabobezi mtupu. Kwa hiyo tunadhani yale mapendekezo kama serikali itakuwa na nia ya kuyatekeleza yanaenda kuleta mabadiliko makubwa sana. Mfano, changamoto ilikuwa ni kwamba wafanyabiashara wengi wa Tanzania wanalalamika kwamba kwanza hawajasoma, ndio wanaomiliki uchumi, lakini unaambiwa tunze hesabu zaidi ya miaka 10. Lakini tumeona mapendekezo ya tume yanasema isizidi miaka 3. Kamishina wa kodi awe amekagua, amemalizana na yule mteja. Tumekuwa na mapendekezo mengine, kwa mfano swala la changamoto la sheria za kodi ambazo zinaathiri sana wafanyabiashara, nazo tumeona tume imeagawa mapendekezo yale kwamba wamegawa, kuna watu ambayo yako kwenye upande wa TRA, kuna mambo ya kisera, kuna mambo ambayo yanahitaji utekelezaji wa haraka. Lakini pamoja na hayo kwamba mheshimiwa ameongea kwamba hawa wafanyabiashara tuwalee, tusiwakamue tu. Tumeona kwamba anakia mfano kwamba ng'ombe na kama mwisho wa siku atakufa, tuwajengee mazingira kuwawezesha. Badala ya kuwa na tume nyingi za kudhibiti, tumeona kwamba anasema hata TRA jina libadilike katika mambo ya masuala ya kodi. Hilo ni jambo ambalo tunalipongeza sana upande wa serikali, kwa sababu kelele zilikuwa nyingi sana, hasa mifumo ya kodi ya Tanzania ambayo kwamba kuanzia biashara ni rahisi, lakini kufilisika ni dakika moja kwa mifumo ya kodi ya kwa Tanzania. Na ameenda mbali sana, amesema kwamba mifumo hii ya kodi mingi ilikuwa ni ya miaka ya nyuma sana, ambayo mingi inahitaji ni mabadiliko. Wametamka tume, lakini tunashukuru kama serikali itaenda kutenda kama tume ilivyopendekeza. Maana ile tume ni ya wataalamu, wasiende kutuwekea siasa kwenye masuala ya kitaalamu. Tumeona kuna mamlaka nyingi pia wanalalamika kwamba ambazo ziko kwenye masuala ya kodi, kwa mfano hizi halmashauri. Leo wanakaa wanajifungia, wanaibuka na kanuni fulani, wanaanza kutoza kodi fulani. Sasa zile tozo zile ndogo ndogo zinapokuwa kubwa zinakuja pia kuingiliana na mamlaka TRA na kumfanya mfanyabiashara baada ya kusema stawi anadidimia. Pia imependekeza tume kwa comes. Kwa hiyo tunashukuru, ni jambo jema serikali imeona, lakini pia tunataka kwamba tunachoomba kwamba waende kwenye utekelezaji. Hataki tuone kwamba service levy mtu anapolipa inakuwa ni kubwa kuliko kodi ambayo ni mainstream ya TRA. Haya mambo tumeyapiga kelele. Mfumo wa service levy, hiyo kodi yenyewe kwamba ni changamoto kwanza, na ni moja ya kodi ambayo inachangia sana kufilisha wafanyabiashara. Tumeona tozo utitiri, yani kwamba unakuta mamlaka ya halmashauri Imekuwa inakileta vikodi vidogo vidogo vingi kiasi kwamba zote zile ni mzigo kwa mfanyabiashara. Na kwa kama tulivyosema kwamba mfanyabiashara kuingia kwenye mfumo rasmi wa kodi imekuwa kama ni sehemu ya changamoto. Yaani kwamba unaenda kwamba baada ya kwamba ufurahie kwamba unaingia kwenye mamlaka kulipa kodi, kutokana na mifumo kuwa mingi mtu anaona kwamba anaenda kufilisika sasa. Kwa hiyo nini kinatokea kwamba wengi wamejiona ni bora nitembee kwenye wigo wa kutokulipa kodi kwa miaka mingi, jambo ambalo halileti afya. Tunataka nchi tuijenge wote na tulipe kodi wote. Lakini pia tunaomba kwamba serikali kama ilivyopendekeza kwamba tumeseti sheria kwamba mifumo ya kodi, sheria zipo zimetungwa na bunge kwamba mtu mwenye mapato ghafi kuanzia milioni 4 aingie kwenye mfumo wa kodi. Lakini siasa za Tanzania kama unavyoona kwamba Kariakoo kwamba barabara zimegeuka kuwa maduka. Sisi kama tuna wachache tunaolipa kodi tunaumia. Kwa sababu gani? Hata tumependeza kwamba wanatamani kuona kwamba TRA wanaongeza wigo wa walipa kodi. Sasa wataongezeka vipi kama watu wanatoka madukani wanakuja kupanga barabarani? Hii nayo serikali iache siasa, ni vizuri kaingia kwenye utendaji wa vitendo. Maana nchi bila kodi haiwezi kwenda mbele. Kwa hiyo sisi tunatamani pia tufurahie kuona kwamba hawa wanaojiita machinga ambao wamepanga barabarani, ambao ni fursa kwa baadhi ya viongozi wa serikali, ni fursa kwa baadhi ya viongozi wa watendaji wa mitaa, ni fursa kwa kila mmoja, kwa sababu hili ni wimbi kichaka cha walipa kodi. Tunatamani kuona hizi nyumba ambazo nyumba za msajili na frame nyingi zimekosa wapangaji zinajaa kwa kuwaondoa hawa watu ambao wako barabarani ili wigo wa kodi uonekane. Lakini pia wamependekeza kwamba TRA sijivunie kwamba imekusanya kodi kuvuka malengo. Amesema kwamba ile tume tuangalie kodi, mmevuka malengo, mmekusanya kwa namna gani? Je, mlienda mkafungia akaunti za wafanyabiashara? Maana mtu unashangaa tu leo ameamka, anafika kesho amefunga akaunti ya mfanyabiashara. Anaamka, kuna kipindi tumeona bunge mpaka imesema kwamba mfanyabiashara hatakiwa afungue duka. Tutashukuru naenda vizuri. Tulikuwa na changamoto ya kuchukuliwa hela kwenye akaunti pia. Kwa hiyo imekuwa ni kama nchi ya manyanyaso. Sasa nini kilichosababisha unakuta wafanyabiashara wengine wakakimbia, anakuwa anaishi mpakani. Yaani anaamkia Tanzania, biashara anafanyia upande wa pili. Jambo ambalo kodi inabidi iwe ni jambo ambalo ni hiari kulipa, lakini ni jambo ambalo mtu anavyolipa furahie kulipa. Lakini pia akishiwe usalama kwamba hii kodi ninayolipa pia matokeo yake yaonekane. Sio kwamba nimelipa kodi nyingi mwaka huu najenga barabara, mwaka wa pili barabara imefumuka, barabara ya serikali. Ukienda kwenye nchi zetu ni tofauti. Barabara ya miundombinu ya serikali ikijengwa inachukua mpaka miaka 20 30. Kwa hiyo tunajenga barabara mwaka huu, kesho barabara na mashimo ya kutosha, kodi zinaweza kupotea. Kwa hiyo tunatamani kwamba tunapolipa kodi pia na yale matunda ya kodi yaonekane.
Pengine ninyi mmekuwa miongoni mwa watoa maoni pia kwenye tume ile. Athari za moja kwa moja ambazo ziliwagusa ninyi kwenye biashara zenu ni zipi kutokana na mifumo hii ya kodi na vitu kama hivyo kwa uchache wake?
Athari zilizotugusa sana sisi, kwa mfano sisi wa Kariakoo, ni kwamba tuna import kutoka nje. Moja jambo lilosumbua ilikuwa ni mfumo wa forodha bandarini, ndio ambao kilio kikubwa kilipelekea kwamba changamoto ya forodha pale ilikuwa ni kwamba sheria zimekaa vibaya sana. Mtu akitaja uhalisia wa thamani ya mzigo ilikuwa kodi inatoka kubwa sana. Kwa hiyo ikabidi sasa tukubaliane sisi na watu wa mamlaka kwamba tuweke kiwango fulani cha kodi ambacho kinalipika, kwamba ukitaja thamani hii angalau kodi italipika. Ila madhara yalikuja upande wa soko. Unapokuja mzigo kule mmetaja thamani ndogo, mnapokuja sokoni unauzia EFD, EFD haidanganyi. Na wafanyabiashara wakasema sisi tuko tayari tutaje hata thamani yote tulipe kodi kubwa. Ukisema ulipe kodi kubwa, tunazungukwa na nchi za Afrika Mashariki ambazo wao wanalipa kodi kidogo. Kwa hiyo ilikuwa ni changamoto ambayo jibu lake mpaka leo ni mtambuka, na wapo ambao wanafilisika kutokana na mfumo wa forodha pia, kwamba kinachofanyika forodha sio uhalisia wa thamani ya mzigo ambao unaingia sokoni. Na tukitaka kurekebisha kwamba labda huku sokoni turudi forodha tuandike bei halisia, unakuta tunashindwa kuuza kwa sababu tumezungukwa na nchi kama Kenya, Uganda, hata Zanzibar pembeni. Na kwa mfano container la vitenge Zanzibar palikuwa milioni 40, wakati Tanzania tunatoza kodi milioni 350. Kwa hiyo zikawa ni sheria ambazo ni mtambuka. Kwa hiyo tunaomba kwamba pamoja na mapendekezo mazuri pia serikali kwa yale ambayo yanahitaji uharaka iende kuyatekeleza kwa uharaka.
Kwa kuhitimisha sasa, haya ambayo yamependekezwa na haya ambayo mmekuwa mkiyazungumza,
La kwanza tunajiona kwamba tutakuwa salama ndani ya nchi, kwa sababu mfumo wa saizi kwamba umekuweka, unaweza ukawa tajiri leo, kesho ukawa maskini dakika moja. Cha kwanza kwamba tunahakikisha usalama, kwamba ninapokuwa nalipa kodi na kuwa na usalama kwamba nitaendelea kusurvive. Lakini cha pili kwamba mamlaka ya TRA nayo inyang'anywe baadhi ya mamlaka. Kwa mfano power ya kwamba mtu Unaweza ukamfisi ndani dakika moja au ukafunga. Labda leo nimeamka tu afisa, nimegombana na mke wangu, nikafika tu naenda kufunga akaunti ya mfanyabiashara fulani. Hiyo nayo mamlaka ibidi itoke. Kwa hiyo watoke kule kwenye authority waje kwenye kutoa huduma na kodi zilipwe kutokana na sheria. Lakini pia tunachoomba pia serikali kwenye swala la kodi wasiingize siasa, waache wale wataalamu ambao wamesoma wamebobea wasimamie sheria zao vizuri. Lakini hizi mamlaka pia hizi za halmashauri kumekuwa na vitozo vingi wananchi ambazo zinakuja kuvuka kiwango kile ambacho wanatoza wao, kinakuja kuvuka hadi zile kodi ambazo za itakazokusanya na TRA. Haiwezekani kwa mfano naona mwaka huu nimelipa kodi TRA labda milioni 5, halafu halmashauri
Unainuaje uchumi na nchi yetu unaona itasogea vipi?
Mambo yakifanywa kazi, nasema kwamba wigo wa kodi, walipa kodi kwanza utaongezeka. Wengi watafurahia kuingia kwenye mfumo rasmi wa nini wa kodi. Tofauti na wasaizi, kila mtu, hata mimi mwenyewe natamani nitoke kwenye mfumo wa kodi. Yaani kwamba nikiwa asaidi na kuwa niko salama zaidi kuliko kuwa kwenye mfumo wa nini wa kodi. Kwa hiyo maana yake nini? Wengi wataingia kwenye mfumo rasmi wa kodi na kodi zitalipwa, zitakusanya nyingi, lakini pia itakuwa ni neema ya nchi kwamba malengo mengi ya serikali yatatimia. Kwa hiyo tunachoomba kwamba tunavyolipa kodi tufurahie kuilipa kodi, sio iwe kwamba ni sehemu ya maumivu kulipa kodi.
Asante, nikushukuru. Vile nimekukumbusha kile ambacho kilizungumzwa siku ya uwasilishwaji wa ripoti yenyewe kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa kumalizia, tusikilize kile ambacho alizungumza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Makusanyo haya ninayoyazungumza na nimeangalia katika draft yao nikaona wameripoti mapato ya miaka 4 na kila mwaka mapato yamekuwa yakipanda, trend inaongezeka vizuri. Kwa hiyo makusanyo haya yanatokana na ukuaji wa uchumi pamoja na juhudi za kuimarisha utendaji na uwajibikaji katika taasisi zetu za ukusanyaji wa mapato, ingawa bado kama tume walivyosema tunahitaji kufanya vizuri zaidi. Pamoja na mafanikio haya, bado tuna fursa kubwa ya kufanya vizuri zaidi, ikiwemo kuhakikisha kuwa wananchi wengi zaidi wanashiriki kikamilifu katika shughuli rasmi za uchumi. Hadi sasa bado kuna idadi kubwa ya wananchi wanaofanya shughuli za kiuchumi katika sekta isiyo rasmi, hali inayowakosesha fursa muhimu kama vile kupata mikopo, kukuza mitaji na masoko, ujuzi na maarifa ya biashara, pamoja na kushiriki kikamilifu katika uchumi wa kisasa.
Naam, wasikilizaji na watazamaji wetu, tumejifunza kwamba kodi sio adhabu, ni mchango wetu katika kujenga taifa. Barabara tunazoziona, huduma ambazo tunazitumia na fursa ambazo tunaziona leo hii, zote zinategemea uwajibikaji wetu katika kulipa kodi. Lakini pia tumejifunza kuwa mfumo wa kodi unapaswa kuwa rafiki kwa wafanyabiashara, iwe rahisi, wazi na yenye haki ili kukuza biashara badala ya kuzikandamiza. Na hii ni kutoka kwa wafanyabiashara wenyewe ambao wamezungumza. Sasa hii ni sehemu ya kwanza kuhusiana na hili ambalo tumelianza la mapendekezo ya mfumo wa ulipaji wa kodi. Kwa wakati wote ulikuwa nami John Lawrence Lupokela. Mpaka wakati mwingine, endelea kufuatilia EastAfricaRadio.